Mimi naitwa Field Marshal bwana Hassan Dalali, ambao utasahau utaita Handsome Boy. Unaniona? Kwanza mwenyekiti, nishukuru bodi, shukuru bodi ya Simba ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji pamoja na makamu wake hapa wa bodi Manguvu kwa kutukumbuka wazee wao, kwa kutupa nafasi kama hii ya kuzungumza leo. Nawapongeza sana bwana, asante sana. Mwenyekiti, kwanza niwapongeze vijana wetu kwa maana ya wachezaji, mechi ile ya kule Misri wamepambana sana kadri ya uwezo wao, bahati ilikuwa yetu, lakini mbona vijana walipopambana ugenini na wazee wetu wa zamani ya zamani, wazee wa zamani warefu sana, walikuwa na msemo wao, mcheza kwao hutunzwa, chereko chereko na mwenye mwana. Na hiyo yote nazungumzia nyumbani. Sasa wale wametunzwa kule kwao na chereko chereko wamefanya kule kwao, sasa wanakuja kwetu hapa, huu uwanja wetu sisi, uwanja wa nyumbani. Tena ndio mwenyekiti, kuna jamaa walikuwa wanasema hivi, oh, unajua tumekataa kucheza kwa sababu kulikuwa na watu wafupi. Sasa Waarabu nikwambieni, wanakuja warefu. Nyie Waarabu wanakuja watu warefu, wale wafupi ndio balance huko. Tunawasubiri jamaa zetu. Ndio waga ovyo na uoga baba ndio wafupi, sababu mrefu. Kwa hiyo nataka kuambia Waarabu tarehe 9 hawatoki. Mwenyekiti, andaa basi la mwendo kasi. Mimi naamini utapotea njia tu wale Waarabu. Waingie humo, watokee Kongowe, watokee Mtwara, wapande meli kuja kwao. Dada deko. Hii ndio Simba bwana. Si mtaona pale watu warefu tutawaleta, na mimi nitawaongoza watu warefu, watakuja uwanjani, Waarabu watakimbia. Wakivaa msuli na sisi tunavaa msuli. Kudada deko. Wakivaa kanzu na sisi tunavaa kanzu. Sasa masiara ni Simba akitaka jambo lake kwa mchezo. Maanake pia usilimbilimbi, hakuna siasa hapa. Wale watoki wale. Sasa mshukuru refa siku ile tu kule. Tena yaani mimi naona katika nchi ambazo labda ukiangalia VAR sio wale wa Saudi Arabia ndio wako sawa sana. Goli imeingia wataonyesha la la. Yaani wa mdono wanaonyesha. Sisi huku refa ndio anasema goli tu hilo. Hata kuna kuangalia kuna kuangalia. Sasa subiri basi. Atakuwa aoni tena. Mnanisikia nyinyi vijana? Wengi sema Waarabu tarehe 9 watatafuta mlango wa kutokea. Aka uwezo eti Waarabu bwana. Eti Waarabu. Wanasema bwege. Sio bwege. Tusubiri tarehe 9 bana. Eh, yaani naonea imani sana. Ah, Mungu. Lakini mimi naamini kabisa vijana wa timu yetu ya Simba ina uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana, kubwa mno, na sisi tunataka kuchukua kikombe, sio kuingia nusu. Tushaingia fainali kwa wakati Azam akiwa mfadhili wetu, tumeshaingia fainali 93. Kilichobakia sisi kuchukua kikombe tu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka huu kikombe kinakuja hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwani kuna nini? Unajua Mwarabu ukimwangalia mwangalia sana hivi anaanguka mwenyewe.
Hamjawacheki huyo jamaa. Mwarabu hapendi kuangalia usoni. Sasa mwenyekiti, kama uwezi nipe mimi kazi. Sawa, beki wa kwenye gari naangalia kwenye basi lao na waangalia, wanachukua sita tu pale. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, kwanza nashukuru uongozi wetu umeifanya Simba imekuwa moja, tuko wamoja sawa sawa, tunaishi kwa kupendana, eh. Kama kuna mtu ana matatizo yake basi ni yeye. Kusema kweli, Simba tumekuwa kitu kimoja kwa muda mrefu sasa, na ndio maana tunafanya vizuri, na ndio maana kuna watu wengine hawataki umoja wetu uendelee, kwa wanawatumia wana Simba wa ndani ya Simba yoyo wanatoa maneno ya ajabu ajabu. Umoja ni nguvu bwana, umoja ni nguvu. Bila umoja tunafika wapi? Wana Simba wote tushikamane. Tarehe 9 Ahmed Ali anafanya kazi sana katika kuhamasisha, njooni uwanjani, sisi tuwe support kwa vijana wetu, tushangilie pale uwanjani, na jamaa nao njooni vile vile, njooni muone, hata mkiweza kuvaa misuli vaeni misuli, njooni kwa jamaa zetu wale wengine Tanzania wenzetu wale, si unajua, ambao wanaogopa kuogopa sana kwa fupi. Njooni tu uwanjani, ndio kwa support kwa timu yetu. Lakini lazima nakwambia leo, nakwambia nami naambia vijana, Mwarabu tarehe 9 atatafuta mlango wa kupitia, unielewa? Mlango wa kupitia. Na bahati mbaya sana, kwa sababu ndio hivyo tu, ungenipeleka mimi kule Misri, tunakumbuka na Zamalek, unakumbuka eh? Walifikiri Mwarabu mwenzangu, nakumbuka mpira umekwisha, mimi nashangilia Simba, Ashaondoka, tunapeleka watu wengine, tukake watu wa mpira. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.